Habari za saizi. Kwanza niwashukuru waandishi wote ambao mmehudhuria, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naona ametufikisha salama mahali hapa. Kikubwa zaidi, kama mnavyoona bana letu lililokuwa nyuma yetu hapa, bendi ya African Stars Twanga Pepeta imetimiza miaka 20. Lakini katika kutimiza miaka 20 tumeona ngoja tufanye onyesho maalum ya ku-celebrate miaka 20 ya toka bendi kuanzishwa. Na kama mnapoona hapa mbele yenu nina baadhi ya wasanii ambao ni nguli wa Twanga Pepeta, akiwepo kiongozi mkuu Luiza Mbutu. Kule amekaa meneja wa bendi hii Martin Sospita, afuatiwa na Charles Baba. Huku kushoto kwangu kuna Kalala Junior na Haji Ramadhani na mwanangu mwanamuziki chipukizi ambaye anafanya vizuri sana ndani ya Twanga Pepeta anaitwa Joshua. Wote kwa pamoja, kwa niaba ya wanamuziki wengine wa Twanga Pepeta ambao hawakuweza kufika hapa siku ya leo, lakini kabla ya kufika kilele chetu ambacho tutakuwa ni tarehe 29 mwezi wa 9 ndio tunaadhimisha, na tutakuwa na concert kubwa katika sehemu hii hii ambayo tuliopo. Kama mnavyoona kuna eneo hili hapa la wazi ndilo tutakalotumia kufanya show yetu ya miaka 20 ya Twanga Pepeta. Pamoja na kwamba eneo hili huwa tunalitumia kila siku ya Jumapili kufanya bonanza letu ambalo lilikuwa likifanyika katika viwanja vya Leaders Club. Hapa huwa tunaanza kila siku saa 12 mpaka saa 6 usiku. Hiyo ni introduction, nawakaribisha sana. Na pia katika kipindi hichi cha miaka 20 kutakuwa na mambo tofauti tofauti ambayo tutakuwa tunawapa taarifa, yataambatana na shughuli za kijamii. Hizo shughuli za kijamii ni mojawapo ya kutimiza hiyo miaka 20. Tunakusudia katika shughuli za kijamii ya kwanza itakuwa kutembelea hospitali ya Mwananyamala, kwa sababu bendi ya Twanga Pepeta imekuwa ikifanya maonyesho yake wilaya ya Kinondoni kwa karibuni miaka yote hii 20. Na ingine ilikuwa ni kama kumbukumbu. Najua manager wa Twanga Pepeta ambaye ni marehemu sasa hivi Abuse Mwando, yeye alikufa katika pikipiki. Kwa hiyo na tunaamini wateja wetu wengi ambao wanakuja katika mziki wa dance wanatumia usafiri wa bodaboda. Kwa hiyo katika yale maeneo ambayo Twanga huwa wanapiga sana muda mrefu, tutatoa zile jacket reflector kwa baadhi ya bodaboda ili wakiweza kama ujumbe kuweza kuwafikisha wateja wetu usiku salama wakiwa wamezivaa. Na tutatembelea baadhi ya vituo vya watoto yatima kufuatana jinsi tutavyokuwa tumepata uwezo wa kuweza kufanikisha hili. Kwa hiyo hizo ndio shughuli zetu ambazo tumekusudia, na pia tuna nyimbo zetu mpya na video mpya na tutazionyesha katika siku hiyo ya miaka 29. Lakini pia tunaomba wadhamini. Mpaka sasa hivi tuna mdhamini mmoja tu ambaye ni Global Publisher ambaye kajitokeza. Kwa hiyo tunaomba wadhamini kupitia TV zenu, kupitia magazeti yenu. Nafikiri kila sehemu tumefikisha barua yetu. Sisi kama mnavyotuona tuko sisi wenyewe hapa na tumekomaa. Mziki wa dansi ulikuwa na hali ngumu, lakini tumejitahidi kadri ya uwezo uondokane na hali ngumu iliyokuwepo. Tunasema kila mtu anapambana na hali yake. Sisi tumepambana, tunapambana na kuinua mziki wa dansi, na nawashukuru sana wanamziki wa Twanga Pepeta wakiongozwa na kiongozi Luiza Mbutu, pamoja na hali ngumu sana ya mziki wa dansi, lakini hawakuweza kurudi nyuma wala hawakuweza kukata tamaa. Wamepigana nayo, kila walichokuwa wanapata ndio hicho hicho wanagawana.
Hawakuweza kunikimbia. Wako walionikimbia, lakini wako ambao hawakunikimbia. Tulipo mtusogeze mbele kama mlivyokuwa mnafanya zamani. Mliweza kutuondoa katika hali ngumu. Zamani tulikuwa na hali ya wingi wa wanamuziki wa Kikongo kuja hapa nchini. Sisi wa Tanzania tukiwa tu tunasherekea tu kwa kuingilia viingilio vikubwa, wakati watoto wetu wa Kitanzania wanapata tabu sana katika maonyesho. Lakini tulikomaa mpaka ile hali ikafutika, na kama si kufutika naona kama imepotea kabisa, wimbi lile limepungua. Kwa hiyo sasa tutoe support kwa wasanii wetu hawa. Hawa ni vijana wetu, wasiingie katika mambo. Tusipowapa support watakuwa wanaingia katika mambo ya ovyo ovyo ambayo serikali yetu haikubaliani nayo. Wataingia kwenye mambo ya madawa ya kulevya, wataingia kwenye mambo ya kupora, wizi, ujambazi na nini. Sasa mjue kwamba mziki pia ni ajira. Kwa hiyo tunaomba support yenu. Mimi nimefurahi sana, yani hakuna kitu leo nitatembea kifua mbele kuona vyombo vyote vya habari vimeitikia wito wetu. Hata wanamuziki hapa Luiza Mbutu nafikiri umekuwa uko happy kabisa. Mmekuja kutusapoti, mmekuja kutusikiliza kwamba tuna lipi la kuongea hili. Kwa hiyo sisi, mimi niseme kwa hayo machache, na nitazidi kuwasiliana na nyie kila siku kuwapa habari moto moto ambazo tutakuwa tunazifanya kila siku. Nafikiri mziki wa dansi unakuja vizuri, utakuja kwa kasi. Na tunaiomba serikali yetu itusapoti, tunaiomba itusapoti, tunamuomba pia, nichukue nafasi hii kumuomba rais wetu mpendwa, Rais John Pombe Magufuli aweze kutoa sauti moja tu kwamba mziki wa dansi ikifika ile Jumamosi, Jumamosi na Jumapili tufunguliwe tuweze kurudi kama zamani. Tuweze, kwa sababu hivi ni vyombo vingi, wasichukulie tu kama mziki wa dansi. Mziki wa dansi inashirikisha bodaboda anapata riziki yake pale, bajaji anapata riziki yake pale, mwendesha ukumbi ba anapata riziki yake pale, muuza nyama anapata riziki yake hapa, wahudumu wote wanapata riziki yao hapo. Ni kwamba unachota watu wengi na wote ni Watanzania wanyonge. Kwa hiyo tunaomba rais wetu, tunajua rais wetu mpendwa hapendi Watanzania wale wanyonge wasipewe haki. Unaona, hawasipewe haki. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii pia kumuomba rais wetu aweze kufungulia huu mziki wa dansi pamoja na hii mihimili miwili, tuweze kufanya kazi kama zamani na watu waweze kupata riziki zao kupitia hizi burudani. Sio mziki wa dansi tu, mpaka bongo flavor pia. Maana unaposema mziki kwisha saa 6 haimuaffect Twanga Pepeta peke yake, Msondo, Sikinde, bendi zote na bongo flavor pia. Lakini isiwe kawaida, kwa sababu kumekuwa na kawaida kwamba watu wakituacha, yani Twanga Pepeta ikiwa haina kitu inachechemea, wanamuziki wanaondoka. Ikiwa inaanza kufanya vizuri wanakimbia. Kwa nini tusiwe tunapigana wote, njaa ya kwetu, shida, raha, matatizo? Sasa hivi mimi naangalia sana pia, natoa nafasi pia kwa wanamuziki chipukizi kama hawa, ili muziki wa dance uweze nani kufanya vizuri. Ngoja kwanza ni kabla hujaendelea maswali, labda ni simama Joshua. Labda nikupe kionjo cha huyu Joshua. Ni mtoto mdogo ameingia Twanga Pepeta, tunaambia wakati naanza Twanga Pepeta kina Marehemu Banza walikuwa kama huyu, na Luiza Mbutu alikuwa kama msichana. Joshua, hebu mimi sasa hivi naangalia sana watoto wadogo, sio kuingia kutoka. Hawa ndio watakuwa kizazi cha kesho. Hebu Joshua, hebu simama hapa, waandishi wa nani wakuone, hebu tafuta nani nyimbo moja ya Twanga Pepeta ambayo ni nzuri, watu wanaipenda. Imba kipande chake wakusikilize.
Sitaki tena kuishi na wewe, kwa kuwa mambo ulionitendea yanasikitisha sana. Oh, Aminata, Amina, umebadili uamuzi, iweje leo umekwenda kuolewa na mume mwingine? Aminata, oh Aminata, kumbuka Aminata,
Ahadi tuliyopanga na wewe tufunge ndoa Aminata, imekuwaje leo umeyasahau Aminata? Umeolewa na mume mwingine. Oh, oh, oh.
kumbuka Aminata.
Ahadi tuliyopanga na wewe tufunge ndoa Aminata, imekuwaje leo umeyasahau Aminata? Umeolewa na mume mwingine. Oh, oh, oh.
Ili Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead, over the bar.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za hizi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super yajayo.